Napenda nitumie fursa hii hapa mwanzoni kabisa kuwapongeza wote waliohusika katika kukamilisha miradi hii, wakiwemo TBA ambao wameshiriki kikamilifu katika ujenzi wa miradi hii. Hongereni, hongereni, hongereni sana. Kama ilivyokusudiwa, ni matumaini yangu kuwa kukamilika kwa ofisi hizi, ofisi ya mkuu wa wilaya iliyogharimu shilingi bilioni 1.6 na ofisi ya manispaa iliyogharimu bilioni 5.2 kutasaidia kusogeza huduma kwa wananchi, lakini pia kutaongeza hamasa ya kazi kwa watumishi wa wilaya hii mpya. Na kwa sasa nina matumaini makubwa, sasa wilaya hii inaenda kwa kasi sana. Nimewapongeza TBA kwa sababu hili jengo wamemaliza, lakini bado wanadai hela, na lile jengo lingine nalo wamemaliza, bado wanadai hela. Zile hela wanazozidai TAMISEMI mzilipe mara moja, kwa sababu hiyo nayo inaweza ikawa njia ya kuwachelewesha. Na nimpongeze msimamizi wa miradi hii ya TBA, sijui yuko hapo, aliyesimamia majengo haya yupo, ni kijana mmoja mdogo sana. Basi hamna tatizo kama amejificha, lakini message zimfikie kwamba amesimamia kazi nzuri na Mungu amjalie sana.
Mshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini na viongozi wote waliokuwepo pale wakati wa ufunguzi, kwa sababu kila mmoja ameonyesha kuridhishwa na kazi ambayo imefanywa na TBA katika kudesign lakini na kujenga pia. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kufurahi kuona kazi yetu ilivyofanyika katika kiwango cha ubora wa hali ya juu. Ni rai yangu kwa watu wote, taasisi za serikali ambazo tunafanya kazi zao, watambue kwamba sisi kama taasisi ya serikali tunafanya kazi kutokana na fedha kwa kadri ambavyo tunapata kutoka kwa washitiri, na kazi zote tunajitahidi kuzifanya panapokuwa na mtiririko mzuri wa fedha, tunajitahidi kwenda kwa wakati. Lakini jambo jingine ambalo ningependa kusisitiza, mradi wa Kigamboni umesifiwa, lakini pia ningependa kuwasifia na kutoa rai kwa wengine washitiri kwamba tujitahidi kufanya kazi kama timu. Kwa Kigamboni namshukuru sana DC, namshukuru sana DED, lakini pia namshukuru RAS kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi kama timu. Changamoto ziko pande zote, na hata kunapokuwa na changamoto za malipo ambazo ni tarajiwa, tunajulishwa katika hatua ya mapema sana. Kwa hiyo tunajipanga na kuona namna gani tunaweza tukashirikiana, kwa sababu tunafanya kazi za serikali. Nadhani utaona na kutambua kwamba Mheshimiwa Rais amesema pamoja na kwamba kazi ile tumeikamilisha, ni kwamba kuna baadhi ya fedha ambazo tunadai kutoka kwa hawa washitiri. Lakini jambo jema ambalo lilijitokeza kwenye miradi hii ni kwamba tulipewa taarifa ya awali mapema, kwa hiyo tuliweza kujipanga na kuona namna gani tunaweza tukaikwamua hii miradi kwa kufanya kazi kama timu ili tuweze kuikamilisha katika muda uliokuwa unatarajiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nashukuru ni teamwork. Kwa hiyo tuendelee kufanya kwa kushirikiana kama timu, lakini pia niendelee kuwashukuru washirika wengine ambao tunafanya nao kazi. Pamoja na kusema kwamba tunahitaji kuwa na mtiririko wa fedha, lakini kuna baadhi ya wizara ambazo wamekuwa wakijitahidi kwamba tumekuwa na mtiririko mzuri wa fedha na tumekuwa tukiendelea kufanya kazi kwa hali ambayo ni ya kiwango cha juu.
Kwa huko Kigamboni tumekuwa tukitekeleza ujenzi wa majengo mawili, ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa Kigamboni. Miradi hii kwa pamoja imeisha na leo Mheshimiwa Rais alipata nafasi ya kuja kuizindua kama alivyosema. Kumetokea, mimi niite changamoto.
Rais ametupongeza TBA, amepongeza ofisi ya meneja mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, lakini hii inaita changamoto kwa sababu kauli ya kiongozi wa nchi inapotoka ni maagizo, kwa maana kwamba ile furaha aliyokuwa nayo sisi kwetu ni kujipanga kuweza kuendeleza ili kutoweza kumwangusha kwa siku za zijazo. Kwa hiyo nimeichukua kama changamoto, nitaenda kukaa na wenzangu timu kwa ujumla, lakini nitakaa na management kuomba msaada wa kimawazo, kuomba msaada wa miongozo ili kuweza kufikia yale malengo ambayo anatarajia, kwa sababu baada ya kusema vile, baada ya sifa zile kututolea sisi, maana yake anatarajia kutuona tunaendelea, tunaenda mbele kwenye hicho kitu bila kumwangusha kurudi nyuma. Kwa hiyo tukibweteka ni changamoto kubwa. Kwa hiyo ni changamoto zaidi. Hiyo kauli nimeichukulia kama ni changamoto kubwa mno ambayo tunahitaji kujipanga, kukaa kabisa na kujipanga ili kuweza kuendeleza kile alichokitarajia Mheshimiwa Rais. Kwanza nilivyosikia tu moyoni nilifurahi kwa maana kwamba fursa inakuja sehemu ambako tumeportray image vizuri. Kwa hiyo mimi nimeliona agizo lake, anataka ijengwe ndani ya muda mfupi, amesema fedha zipo, na mimi nitakaa na management kuona ni namna gani tuweze kuongea na washtiri waweze kutuamini kama walivyotuamini hizi nyumba zingine. Ahadi yangu mimi binafsi, tukipata hiyo kazi mkoa wa Dar es Salaam, tutafanya kazi usiku na mchana. Kwanza kutekeleza lile agizo la Rais. Yeye ni pongezi, lakini lilikuwa agizo kwa maana kwamba tunatakiwa kutekeleza miradi kwa njia hiyo. Kwa hiyo tutakaa kuona namna gani tunaweza tukawa tunatekeleza hii kazi usiku na mchana ili kuweza kumeet deadline. Na ahidi kama watatuamini, then tunaweza tukatekeleza mradi ndani ya muda ambao Rais anautarajia.